Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Islam, karibuni kwa mara nyingine katika darsa yetu ya mirathi. Na leo insha Allahu Taala tukiwa katika mwendelezo na kitabu chetu Taisiru Ilmi al-Faraidh, tutaanza katika ukurasa wa 7 ambapo Shekhe hapa ametuwekea mabadi'u ilmi al-faraidh, misingi. Mabadi'u manake misingi ya elimu hii ya mafungu, yani elimu ya mirathi. Hiki insha Allahu Taala ndicho ambacho tutaenda kukiangalia leo. Tukumbushane kwamba bado tuko katika utangulizi wa somo letu hili la mirathi, na kwa hivyo kuna yale mambo muhimu ya kuyajua kabla ya kuingia ndani. Na miongoni mwa mambo hayo muhimu ni kujua mabadi wa ilmi al-faraidh, misingi ya elimu ya mirathi. Sheikh anasema al-mabadi allati, misingi ambayo, yani kanuni, misingi ambayo yambaghi likulli man arada ash-shuru'a, inatakikana kwa kila yule ambaye amekusudia kuanza fi ilmin, katika elimu yoyote, min alulumi, miongoni mwa elimu, an yaarifaha, kuijua hiyo misingi. Hiya, misingi yenyewe ni hii ifuatayo. Misingi ambayo inatakikana kila aliyekusudia, kila ambaye ametaka kuanza elimu yoyote katika elimu, misingi ambayo inatakikana aifahamu, aitambue ni misingi hii ifuatayo. Kwanza, afahamu haddul ilmi. Mtu anapojifunza elimu yoyote ile, hapa sisi tunasoma mirathi, lakini elimu yoyote mtu akisoma, jambo la kwanza ajue haddul ilmi. Haddu yani definition, ile taarif, maana ya ilmu anayoisoma. Ilmu ana ilmu gani? Maana ya ilmu alladhi, ambayo yuridu shurua fihi, anayotaka kuanza kujifunza. Lakini vile vile ajue maudhuuhu, ajue maudhui ya ile elimu, ajue ile topics, kwa maana elimu hii inahusiana na nini, ndani yake imebeba nini, kitu gani kimo ndani ya elimu hii, ndo maudhu, yani mada. Wa thamaratuhu, na vile vile ajue faida, matunda ya elimu hiyo, na ajue vile vile wanisbatuhu ila ghairihi, na kule kunasibiana kwake na elimu nyinginezo. Ajue kwamba elimu hii nasabi yake ni ipi, kwa maana imezaliwa kutoka wapi, inatokea wapi, asili yake ni ipi, na imehusianaje na elimu nyinginezo, ajue. Lakini vile vile ajue wafadhluhu, na fadhila zake, ubora wake elimu ambayo anataka kujifundisha. Vile vile ajue wawadhi'uhu, mwekaji, yule muasisi wa elimu hiyo ni nani. Wasmuhu, ajue na jina lake hiyo elimu. Wastimdaduhu, ajue na chimbuko lake. Wa hukmuhu, ajue na hukumu yake hiyo elimu kujifunza, sababu kuna elimu nyingine kujifunza ni haramu kabisa. Kuna elimu za ushirikina za kichawi. Kuna elimu nyingine ni lazima mtu ajifunze, kama vile kujua elimu, ibada zake, akida yake. Kuna elimu nyingine ni sunna kujifunza. Kwa hiyo ajue hukumu yake. Lakini vile vile wa masailuhu, na mambo ambayo yameelezwa ndani ya hiyo ilmu, ajue mambo ambayo yako chini ya maudhui ya elimu hiyo, yale yaliyozungumzwa ndani yake. Kwa hiyo watusama hadhihi almabadi'u, na huitwa misingi hii bilmabadi al-ashara, huitwa misingi hii kwamba ni almabadi'u al-ashara, misingi 10 ambayo mtu anatakiwa kuijua misingi hii kwenye elimu yoyote anayotaka kujifundisha.
Waqad nadhamaha ash-sha'iru biqawlihi, na hakika ametunga mshairi kuizungumzia hii misingi 10. Ametunga mshairi kwa kusema inna mabadia kulli fanni ashara, inna mabadia kulli fanni ashara, alhaddu walmawdu'u thumma athamara wa nisbatun wa fadluhu walwadhi' walismu alistimdadu hukmu ash-shari' masailun walba'dhu bilba'dhi iktafa wa man dara aljami'a haza ash-sharafa. Anasema mshairi inna mabadia kulli fanni ashara, hakika misingi ya kila fani ni 10. Inna mabadia kulli fanni ashara, hakika misingi ya kila fani ni 10. Kwanza alhaddu, kujua utambulisho wa elimu yenyewe, ile taarif, elimu hiyo maana yake ni nini kwa ufupi. Wal mawdu', na kujua mada iliyomo ndani ya elimu hiyo, kwa maana elimu hiyo inazungumzia nini, imebeba nini. Thumma thamara, kisha faida, matunda ya elimu hiyo. Wa nisbatun, na kujua vile vile ina nisba yake, imetoka wapi elimu hiyo. Wa fadhluhu, na vile vile kujua ubora wake. Walwadhi', na muwekaji wa elimu hiyo, muasisi. Walismu, na vile vile kujua jina la elimu hiyo. Alistimdad, chimbuko pia la elimu hiyo. Hukmu shari', hukumu ya kisheria kuhusu elimu hiyo. Na maana ya shari' pia msamiati huu unatumika katika elimu ya sheria kwa maana ya muweka sheria, na hukusudiwa kwenye neno shari' hukusudiwa Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile huwa ina maana ya sheria yenyewe. Kwa hiyo hukumu shari', hukumu ya sheria, kwamba elimu hii kujifunza ni lazima kwa watu wote au ni lazima kwa baadhi tu ya watu, au ni elimu ambayo haitakikani kabisa kujifunza, mtu ajue haya. Masailun, vile vile kujua masala, yale mambo yaliyofundishwa ndani yake, milango mbalimbali, kesi mbalimbali zilizofundishwa ndani yake. Walbaadhu, na baadhi ya wasomi, bilbaadhi iktafa, kwa baadhi tu ya haya 10 wametosheka. Wapo ambao anaona mtu haina haja ya kujua had, haina haja ya kujua taarifa, wakati nimesha isoma hifani naijua inakusudia nini, basi haina haja ya kujua taarifa ya fani hii. Mtu anaweza kuona hivyo na akawa katosheka na mengineyo bila ya kuyazingatia mengineyo na kuyafahamu. Kwa hiyo na baadhi ya wasomi, baadhi ya watu, bilbaadhi iktafa, kwa baadhi tu ya haya, sio yote 10, umetosheka. Lakini wamandara aljamia, na aliyejua yote haya, haza sharafa, amehodhi utukufu, amehodhi heshima. Aliyejua yote haya ndo kapata kizuri zaidi. Kwa hiyo hapa Sheikh anakusudia kutuambia kwamba msingi wa ilmu ya faradh, ilmu hii ya faraidh, ilmu ya mirath ni kama ilmu nyinginezo, misingi yake ni 10. Ni vyema mtu akafahamu mambo haya, akafahamu nini maana ya mirathi, faida zake, muasisi wake, inatokea wapi, inahusiana na nini, ni vyema akafahamu. Sasa moja baada ya jingine, katika haya tuliyoyazungumza tutayaona inshallah. La kwanza, taarifu ilmi alfaraidh, utambulisho wa elimu ya mirathi, elimu ya mafungu. Nini maana yake hili neno alfaraidh? Alfaraidhu jamu faridha. Neno alfaraidh ni wingi wa neno faridha. Faridha ni moja na faraidh ni wingi. Maakhudhatun min alfardh, neno hili limechukuliwa kutokana na neno alfardh. Wa yutlaqu ala, na neno alfardh huachiliwa kwa maana ya kwanza alhaz, kwa maana ya kukwaruza. Yani alhaz maana yake ni kukwaruza, kukikata kitu lakini bila kukimaliza, kukwaruza. Walqat'i, na vile vile na maana ya kukata, wa taqdir, na kukadiria. Ndio maana neno fardh, ambayo ndio asili ya neno alfaraidh, ambalo neno alfaraidh ni wingi wa neno faridha. Walfa'u warra'u waddadu aslun sahih yadullu ala ta'thiri fi shay'in min hazzin au ghairihi. Anasema shekhe wa Walfa'u na herufi fa, warra na herufi ra, wadad na herufi dad ambazo zinatengeneza neno fardh. Aslun sahih ni asli sahih, ni asli moja sahih. Yadullu ala ta'thirin, inayoonyesha juu ya kuathiri fi shay'in, katika kitu, min hazi, kama vile kukwaruza, au ghairihi, au jambo jinginelo, ndo kuathiri kwenyewe. Nini maana ya maneno haya? Haya maneno haya kuanzia hapa walfa warra wadad aslun sahih yadullu ala ta'thiri fi shay'in min hazi au ghairi. Maneno haya ameyakopi shekhe kutoka kwenye kitabu Maqayisul Lugha. Ukiangalia juzi ya 4 ukurasa 489 utakuta hivi hivi ndo ameandika. Sasa yule mtungaji wa kitabu kile ambacho ni kama kamusi ya kuelezea maana ya maneno, anaposema aslun sahih anakusudia kwamba kwanza aslun maana ni asli moja. Kuna maneno anasema katika kitabu chake kwamba neno hili lina asli mbili, lina aslan, asli mbili, maana yake lina maana zaidi ya moja, na asli moja na maana hii na maana nyingine ni hii. Kwa hiyo akisema aslu maana yake lina asli moja, kwa maana maana yake ni moja. Sahih, sahih maana yake neno halina herufi ya illa. Herufi ya illa katika lugha ni imma ya au alif au waw, waw alif au ya, ndio herufi za illa. Sasa hili neno halina herufi ya illa. Ukiangalia fardhu kuna fa, ra na dad, hamna waw, ye na alif. Kwa hiyo ni aslun sahih yadullu, ambayo neno hili linaonyesha ala taathiri fi shay, kuathiri katika kitu, min hazi, kama vile kukwaruza, au ghairihi, au jambo jingine hilo au. Kwa hiyo hiyo ndo maana yake kilugha ili neno fardh, maana yake kukata, kukwaruza, kupima, kukadiria, ndo maana yake hii kilugha tu. Lakini walmuradu biilmi alfaraidh, makusudio ya elimu ya faraidh, elimu ya mafungu, mirathi, makusudio yake hasa nini? Maana yake hasa huwa ilmun, ni elimu yu'rafu bihi man yarithu, hujulikana kwa elimu hiyo man yarithu, yule anayerithi, wa man la yarithu, na yule asiyerithi, wa miqdaru kulli warithin, na kiwango cha kila mwenye kurithi. Basi kwa ufupi, hiyo ndo maana ya ilmu alfaraidh, elimu ya mirathi. Ni elimu ambayo hujulikana kwa kupitia elimu hii yule anayerithi na asiyerithi, na kiwango cha kila anayerithi. Sheikh anaendelea anatuambia katika ukurasa wa 8, anatuambia wasumiat masailu hadha alilmi bil faraidh, na yameitwa mambo masail ya elimu hii kuwa ni elimu ya faraidh, ni elimu ya mafungu. Kwa nini imeitwa ilmu alfaraidh? Yameitwa masala ya elimu hii kwamba ni faraidh, ma anna fiha, licha ya kwamba pamoja na kwamba ndani yake man yarithu bitasib, yupo anayerithi kwa kukomba. Yani katika mirathi kuna tutaona mbele kwa ufafanuzi zaidi insha Allah, yupo anayerithi kwa mafungu, wapo wanaorithi kwa mafungu na wapo wanaorithi kwa kuchukua tu kile kilichobakia. Yani yeye hana fungu maalumu, anakomba tu, anahodhi. Kwa hiyo hao wamo katika masala ya mirathi, wamo wale wanaochukua tu, hawana fungu, hana fungu maalum. Sasa kwa nini iitwe ilmu alfaraidh, elimu ya mafungu, wakati wapo ambao wanarithi kwa taasib? Imeitwa hivi mimbabi taghlib, sababu kutokana na mlango wa taghlib. Taghlib maana yake ni kama vile kuzidi jambo moja na kulizidi jingine, ndo taghlib. Ayani ghulibat masailul faraidh ala masaili ta'sib, masala ya mafungu yameyazidi masala ya ta'sib, ya kuchukua bila ya fungu katika kesi za mirathi. Maana yake nini? Kuna kitu kinaitwa taghlib katika lugha ya Kiarabu. Taghlib maana yake ni vitu viwili tofauti, lakini kimoja jina lake linamezwa na chengine. Mfano katika lugha ya Kiarabu ukisema al-abawani, maana yake kwa haraka haraka maana yake ni baba wawili, lakini maana yake ni mama na baba, sio baba wawili. Al-abawani maana yake mama na baba. Kwa hiyo mama kabebwa kwenye ndani ya jina la baba, jina lake halijatokeza kwa sababu baba kazidi nguvu. Kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam na ilivyokuja kuitwa Tende na maji kuitwa aswadan. Tende na maji zinaitwa aswadan, vyeusi viwili, wakati cheusi ni tende, lakini maji yameingia ndani ya tende kwa sababu ya hii taghlib. Maji jina lake limezidiwa kutokana na uzito wa tende. Kwa hiyo ndo mfano wa taghlib. Kwa hiyo taghlib maana yake ni majina mawili tofauti, lakini moja kwa uzito wake linalimeza jingine. Sasa kuna wanaorithi kwa mafungu na wanaorithi kwa kukomba bila ya mafungu ndani ya mirathi, lakini hawa wanaorithi kwa mafungu wamewazidi hawa wanaorithi kwa taasib. Ndio maana ikaitwa tu moja kwa moja likamezwa hili la taasib ndani ya faraidh. Kwa hiyo wasumia alkul faraidh, kwa hiyo yote yakaitwa ni faraidh, mafungu, elimu ya mafungu. Wa aslu hadhihi tasmiya, na asli ya uhitaji huu maakhudhatun, umechukuliwa min qaulihi ta'ala, kutoka kwenye kauli yake Allah mtukufu aliposema katika suratu Nisa, nasiban mafrudha, fungu lililokadiriwa, ai yani muqaddara, lililokadiriwa, au maaluma, au lenye kujulikana, au maqtu'a, lililokatwa kwa vipimo. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya neno alfaraidh, na ndo jambo la kwanza katika yale 10 ambayo tumesema mtu hayajue anapojifunza fani yoyote. Kwa hiyo na katika ilmu ya faraidh, ilmu ya mirathi hii ujue kwanza maana yake. Na tumesema maana fupi tu ni kwamba ilmu ya faradhi ni elimu ambayo, ilmu ya faraidh ni elimu ambayo hujulikana anayerithi na asiyerithi na kiwango cha kila anayerithi. Jambo la pili, maudhu ilmi alfaraidh, mada ile topic ya ilmu ya faraidh. Ilmu ya faraidh imebeba nini? Huwa tarikat. Ilmu ya faraidh, mtu asijakauliza ndani yake mna nini? Ni tarikat. Tarikat manake ni wingi wa neno tarika. Tarika ni moja na tarikat ni wingi. Tarikat manake ni mali zilizoachwa na marhum, yule aliyekufa. Mtu akifa akiacha mali, zile mali zilizoachwa na mtu aliyekufa zinaitwa tarika au tarikat kwa wingi. Kwa hiyo tarikat ni mali zilizoachwa na marehemu ambazo ndizo zinazorithiwa. Kwa hiyo ukisikia tu hili neno tarika tukilitaja huko mbeleni inshallah, ujue tarika ni mali iliyoachwa. Kwa hiyo elimu hii sasa inahusiana na tarikat, inahusiana na mali iliyoachwa na marehemu, na vile vile wabayanu nasibi, na kubainisha fungu kulli warithin, la kila mrithi minha, kila mrithi katika kutokana na hiyo mali, kila mrithi, fungu la kila mrithi kutoka kwenye hiyo mali iliyoachwa. Wabayanu nasibi kulli warithi minha, na kubainisha fungu la kila mrithi kutoka kwenye hiyo mali iliyoachwa na marehemu tarika. Jambo jingine la kujua ni thamaratuhu, faida zake elimu hii. Faida yake kubwa ilmu ya mirathi ni iswalu kulli warithin, ni kupokea kila mrithi ma yastahiquhu, kile anachostahiki minatarika, kutoka kwenye mali iliyoachwa na marehemu. Ndo faida yake kubwa. Isipotekelezwa elimu ya mirathi, watu wanadhulumiana tu, wananyang'anyana tu, wanakuwa kama wanyama. Kwa hiyo watu wengine wanachukua mafungu ambayo si yao, wengine hawana kabisa mafungu, wanahodhi, wanabeba. Kwa hiyo faida kubwa ya elimu hii ni kumfanya kila mtu apate kile anachostahiki. Ama nisbatuhu, ilikotoka elimu hii, nasabu yake, ilmu alfaraidh min ulumi sharia, elimu ya mirathi ya mafungu ni katika miongoni mwa elimu za sheria fil jumla, kwa ujumla. Wa huwa ma'dudun min ilmi alfiqhi ala wajhi alkhusus, ala wajhi alkhusus, nayo inahesabiwa min ilmi alfiqhi, ni katika elimu ya sheria, ala wajhi alkhusus, kwa namna maalumu. Kwa maana hii ina upekee wake, lakini katika elimu ya fiqhi, na ndio utaona katika vitabu vya fiqhi vikubwa vilivyorefushwa na hata vya wastani, ndani yake kuna milango ya mirathi, lakini inahesabiwa ni katika ilmu ya fiqh. Fadhluhu wa ahmiyatuhu, ubora wake na umuhimu wake. Mimma yadullu ala ahmiyati ilmi alfaraidh, katika mambo yanayoonyesha juu ya umuhimu wa elimu ya mafungu, elimu ya mirathi, mayali ni yafuatayo. Awalan, jambo la kwanza, anna Allah ta'ala tawalla taqdira alfaraidhi binafsihi, kwamba Allah mtukufu tawalla taqdira, amesimamia makadirio, viwango, alfaraidhi vya mafungu, binafsi, yeye mwenyewe.
Walam yakil dhalika, na hajalitegemeza hilo, ila nabii mursal, kwa nabii aliyetumwa. Kwa hiyo fabayana taala, akabainisha Allah mtukufu ashab alfurudhi, watu wa mafungu, fi kitabi, katika kitabu chake, katika Qur'an. Hili tumelieleza katika darsa iliyopita kwamba Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala kuonyesha umuhimu wa kugawa sawa, kugawa mirathi, umuhimu wa somo hili na fani hii na jambo hili, mwenyewe Allah katika Qur'ani akataja mafungu mwenyewe kwamba huyu apate hiki, huyu apate hiki, huyu apate hiki. Kwa hiyo hili ni kuonyesha umuhimu wa elimu hii na ubora wa elimu hii. Thania, lakini jambo la pili linaloonyesha umuhimu na ubora wa elimu hii, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoeleza kusema kule nyuma, kuwa mtume nabii mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam hatha ala taallum, alihimiza juu ya kujifunza alfaraidh, elimu hii ya mirathi, wa taalimiha, na kuifundisha. Wadhalika fi ahaditha kathiratin, na hilo lipo katika hadithi nyingi. Minha, miongoni mwa hizo hadithi ya kwanza, an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Ibn Mas'ud Allah mridhia alisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, ta'allamu alqur'ana wa'allimuhu nnasa, jifundisheni Qur'ani na muwafundishe watu. Wataallamu alfaraidha, na jifundisheni elimu ya mafungu, elimu ya mirathi. Waallimuha, na muifundishe. Jifundisheni nyinyi kwanza, jifunzeni na muifundishe. Fa inni, kwani hakika mimi mtume, mruun, ni mtu, makbudhun, ni mtu mwenye kuchukuliwa uhai, yani ni mtu ambaye utafika wakati nitakufa. Fa inni mruun maqbudhu, hakika mimi ni mtu ninayechukuliwa uhai wangu, ninayetolewa roho. Wala ilmu marfu'u, na elimu ni yenye kuondoshwa, inainuliwa, inaondoshwa. Kwa hiyo jifundisheni Qur'ani na mirathi. Wayushiku, na utafika wakati, wayushiku, na itakaribia, utafika wakati huo, wayushiku, na itakaribia, maana yake itakuwa jambo ambalo lipo. An yakhtalifa ithnani, kutofautiana watu wawili, fil faridha, katika mafungu, katika kugawana mirathi, wal mas'ala, na katika jambo la kisheria. Fala yajidani ahada, hawatompata yoyote, yukhbiruhuma, atakayewaelezea. Utafika wakati watu watakuwa na kesi za ya mirathi, watakuwa na kesi ya masala ya kisheria. Kwa vile watu hawajui Qur'ani, hawajui chochote, hawajui mirathi, watachoka kutafuta, lakini hawatampata mtu wa kuwasuluhisha, wa kuwaelezea lile ambalo wanakitalifiana usahihi wake uko wapi. Naam, hadithi hiyo ingawa hadithi hii na hiyo inayokuja hapo mbeleni baadhi ulama wamezidhoofisha, lakini hadithi ambazo zinatumiwa katika targhib na tarhib. Hadithi inayofuata, an Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, anasema Abdullah ibn Amr ibn al-As, Allah amridhie yeye na baba yake, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, al-ilmu thalatha, elimu ni tatu, wama siwa dhalika, na isiyokuwa katika hizo tatu, fahuwa fadhlun, hiyo ni ziada tu, lakini elimu hasa za msingi ni tatu, nyinginezo za ziada tu ni ziada. Elimu ya kwanza ni ayatun muhkama, ni ayatun muhkama, ni aya ambayo muhkama. Ayatun muhkama manake ni aya ambayo ni, wanasema ulama, ni aya ambayo haijafutwa hukumu yake, haijafutwa. Na wengine wanasema ayatu muhkama maana yake ni muhkama kwa maana tafsiri yake iko wazi, sio mutashabih, haina utata, tafsiri yake maana yake iko wazi. Lakini hapa hasa ayatu muhkama maana yake aya ambayo hukumu yake haijafutwa, wa sunnatun qaima, na sunna iliyothibiti, ndo elimu, maana yake Qur'ani, sunna. Wa faridhatun adila. Faridhatun adila maana yake nini? Faridhatun adila maana yake baadhi ya wanachuoni wanasema neno faridhatun adila hapa maana yake ni hukumu iliyonyooka, hukumu ya uadilifu. Na wengine wanasema kwa maana ya elimu ya sheria, wengine wanasema faridhatun adila, faridha hapa maana yake ni hiyo elimu ya mirathi ambayo adila imenyooka, kwa maana haina upendeleo na uadilifu. Na hii ndo maana anayoichukua Sheikh, ndio maana akaiweka hii hadithi hapa. Hadithi ya tatu, an Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira Allah amridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, kwa mtume mtukufu wa daraja, rehema za Allah ziwe juu yake na amani, alisema taallamu alfaraidha, jifundisheni elimu ya mirathi, waallimuhu, na ifundisheni, fa innahu, kwani hakika nisfu ilmi, hakika hiyo elimu ya mirathi ni nusu ya elimu, wa huwa yunsa, nayo itasahauliwa, wa huwa awwalu shay'in, nalo ni jambo la kwanza, yuntaza'u min ummati, litakalong'olewa, litakalovuliwa, litakaloondoshwa kwenye umma wangu. Hadithi hizi tatu ni hadithi zinazoonyesha umuhimu na ubora wa elimu ya mirathi. Jambo jingine ni istimdaduhu wa masadiruhu. Istimdaduhu, chanzo chake, wa chimbuko lake, wa masadiruhu, na vyanzo vyake. Yustamaddu ilmu alfaraidh, inachimbuliwa, inatolewa ilmu ya mirathi min arba'ati adilla, kutoka kwenye dalili nne hii ambazo ni Alquranul Karim wa sunnatu nabawiyya, Qurani na mwenendo wa mtume almutahhara, sunna ya mtume iliyotakasika, iliyotakaswa, iliyotoharishwa, wa ijma'atu sahaba, na makubaliano ya masahaba, wajtihadatuhum, na ijtihadi zao, makubaliano yao na ijtihadi zao. Yani kul ijtihad manake ambayo hii ijtihad ina mtu maalumu, si mtu yoyote anaweza kufanya ijtihad, ni mtu mbobezi ambaye ana vigezo vya kuwa ni mujtahid, ambaye ni mbobevu katika Qur'ani na Sunna na fani nyinginezo za kiilmu, elimu inayohusiana na dini. Kwa hiyo ijtihad inakuwa dalili haijaja moja kwa moja kutoka kwenye Qur'ani au Sunna, lakini anatumia vyanzo tofauti tofauti kutazama, anatumia ile ile Qur'ani na Sunna, ambapo hata kama dalili haijaja moja kwa moja kupitia Qur'ani, Sunna, mwenendo wema waliopita, atapata taswira ya kumuonyesha dira ya hukumu ya lile ambalo analitafutia hukumu yake. Famina alqur'ani alkarim, kwenye Qur'ani tukufu mirathi imeelezewa vipi? Katika Qur'ani tukufu Allah ametaja irthul binti, urithi wa mtoto wa kike, wal abi, na baba, wa ghairihima, na wengineo wasokuwa hao. Katika Qur'an Allah ameelezea urithi wa binti, tutaona mtoto wa kike anarithi vipi, na baba na wengineo. Hao wote inshallah tukiingia rasmi sasa hivi tupo katika utangulizi wa hili somo la mirathi, tukiingia hasa tutaona. Lakini wa mina sunna, na kutoka kwenye sunna, annabawiya, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kunaelezewa irthul jadda, urithi wa bibi. Kwa hiyo masdar na istimdad ya ilmu ya faraidh, yani chimbuko la ilmu ya faraidh ni kutoka kwenye Qur'ani, sunna na makubaliano ya masahaba na jitihada zao. Kwenye Qur'ani kumeelezewa mfano urithi wa binti, mtoto wa kike ambaye anamrithi mzazi wake, urithi wa baba anayemrithi mwanawe na wengineo. Kutoka kwenye sunna kumeelezewa urithi wa bibi, wa min ijma'ati sahaba, na kutoka kwenye makubaliano ya masahaba kumeelezewa irthul bintaini thuluthani, kumeelezewa urithi wa wasichana wawili, mabinti wawili, watoto wa kike wawili wa thuluthi mbili, urithi wa thuluthi mbili wa watoto wa kike wawili, ambao watoto wa kike wawili wanarithi thuluthi mbili. Hili limeelezewa kwa makubaliano ya masahaba. Kurithi mabinti wawili, watoto wawili wa kike wanaomrithi mzazi wao, suala hili limeelezewa na masahaba na ni makubaliano yao. Kwa nini? Lianna alladhi warada fil Qur'ani, kwa sababu lile ambalo limekuja kwenye Qur'ani, irthul binti alwahida, ni urithi wa binti mmoja, mtoto wa kike mmoja anayemrithi mzazi wake, wa irthu ma fawqa alithnaini, na urithi wa zaidi ya watoto wa kike wawili. Yani manake nini? Manake katika Qur'an hakujaelezewa moja kwa moja mabinti wawili wanapokuwepo peke yao. Ikawa mathalan mtu amekufa ameacha watoto wake wa kike wawili, basi hakuna ndugu yao au kaka yao wa kiume, ni wao tu wa kike wawili. Hawa watoto wa kike wawili watamrithi nini mzazi wao? Suala hili halijaelezwa katika Qur'an. Kilichoelezwa katika Qur'an ni binti mmoja kumrithi mzazi wake au binti zaidi ya mabinti zaidi ya wawili watakao warithi mzazi wao. Kwa hiyo suala la mabinti wawili halijaelezewa moja kwa moja katika Qur'an kwamba mabinti wawili watarithi nini kumrithi mzazi wao. Na utaona hapa kuna aya mbili katika Qur'an. Aya ya kwanza ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Fa in kunna nisaa fawqa ithnatain falahunna thulutha ma tarak wa in kanat wahidatan falaha nisf. Allah anasema ikiwa watoto wa kike wapo zaidi ya watatu, wapo zaidi ya wawili, watoto wa kike wakiwa zaidi ya wawili, basi watamrithi mzazi wao thuluthi mbili. Thuluthi mbili maana yake ni mbili ya tatu, yani mali nzima utaigawa sehemu tatu sawa sawa, zile mbili ndo zinaitwa thuluthi mbili. Kwa hiyo kama milioni 12, maana yake ukizigawa sehemu tatu sawa sawa, milioni 8 ndo itakuwa thuluthi mbili. Kwa hiyo watoto wakiwa wa kike wanamrithi mzazi wao, wapo peke yao, hawana kaka zao au ndugu zao wa kiume, wapo peke yao, wanamrithi mzazi wao. Wakiwa zaidi ya wawili watapata thuluthi mbili ya mali. Lakini na Allah akasema akiwa mmoja peke yake atapata nusu ya mali. Kwa maana mzazi akifa akaacha binti mmoja tu wa kike, hana ndugu wa kiume wala hana binti mwenzake wa kike, yuko peke yake, maiti kaacha mtoto wa kike tu peke yake, huyu atarithi nusu. Lakini haijaeleza kuhusu mabinti wawili. Sasa masahaba walikubaliana kwamba na mabinti wawili watarithi thuluthi mbili. Kwa nini? Kwa sababu ya dalili zifuatazo. Kwanza, katika Qur'ani hii hii Allah Subhanahu wa Ta'ala alieleza urithi wa madada kumrithi kaka yao au ndugu yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema madada wanapomrithi kalala, madada, anasema Allah fa in kanat ithnatain falahuma thuluthani mimma tarak. Hapa sasa Allah alikuwa haelezei watoto wa kike, anaelezea madada ambao wanamrithi kalala. Kalala ni nani? Kalala ni mtu ambaye kafa, hajaacha wazazi, hana wazazi wala hana watoto. Maana yake wazazi wake tayari wameshaondoka na vile vile hana watoto. Mtu akifa hajaacha wazazi wala hajaacha watoto ndo anaitwa kalala. Sasa madada wanapomrithi mtu huyu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa wakiwa ni wawili basi watapata thuluthi mbili. Sasa masahaba wakaona pamoja na wema waliopita wakaona kwamba hii ni kiasi, basi ikiwa hawa madada wakiwa wawili wanamrithi kaka yao ambaye hana mtoto wala wazazi, wanamrithi thuluthi mbili, na wakiwa zaidi ya wawili wakikutana na wenzao wa kiume wanarithi lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, wanaume wanapata mara mbili ya wanawake. Basi hii ni kiasi kwamba hata watoto wawili wa kike wakiwepo peke yao watamrithi mzazi wao thuluthi mbili. Lakini vile vile jambo jingine ambalo limewafanya masahaba wakubaliane ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Mtume ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna sahaba alikuwa anaitwa Saad ibn Rabi'. Saad ibn Rabi' alikufa katika vita vya Uhud, aliuawa shahidi. Sasa aliacha mabinti wawili. Mkewe Saad ibn Rabi' radhiallahu anhu akaenda kwa Mtume akamwambia Rasulullah, mume wangu Saad ibn Rabi' amefariki katika vita vya Uhud, alipigana pamoja nawe. Sasa ameacha mabinti wawili hawa. Mabinti wawili hawa mali yao imechukuliwa na ami yao yote, hawajapewa chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita yule ami yao ambaye ni ndugu wa Saad ibn Rabi', akamwambia a'ti bintai Sa'di thuluthaini, wape watoto wawili hawa mabinti wawili, watoto wa kike wa Saad, wape thuluthi mbili. Wa a'ti ummahuma thumun, na mama yao mpe thumuni, yani moja ya nane, mali nzima inagaiwa sehemu nane, ile sehemu moja ndio inaitwa thumun. Halafu fama baqiya fahuwa lak, wa ma baqiya fahuwa lak, kitachobakia ni chako. Kwa hiyo hadithi hii pia inaashiria kwamba watoto wawili wa kike wakiwa peke yao wanamrithi mzazi wao thuluthi mbili. Kwa hiyo masahaba wakakubaliana juu ya hili. Kwa upande wa mina jitihadati sahaba na katika ijtihad za masahaba, ijtihad sasa tutakuja kuona insha Allahu taala tawrithul jaddi, urithi wa babu idha jtamaa bil ikhwa, anapokutana na makaka, yani ikawa baba hayupo, baba ndo kafa, wapo makaka, alafu yupo na babu. Kwa hiyo anapokutana mababu na kaka na makaka wanamrithi vipi huyu marehemu ambaye ni mtoto wa huyu babu na hawa ni kaka yao. Insha Allah taala tutakuja kuliona. Anasema Sheikh, wa sayati bayanu hadhihi almasail Na utakuja ubainifu wa masala haya bitafsil, kwa upambanuzi, fi mawadhiha, katika sehemu zake insha Allahu taala, Allah apendapo. Na tukimalizia tunaangalia hukmu taallum ilmi alfaraidh, hukmu ya kujifunza ilmu ya hii ya mirathi. Sheikh anasema taallumu alfaraidh fardhu kifaya, kujifunza ilmu ya mirathi ya mafungu ni fardhi inayojitosheleza. Idha qama bihi, watakapotekeleza, watakaposimamia, yani kutekeleza, man yakfi, wale wanaotosheleza, yani ikawa katika kijiji au mji wapo watu ambao wanafahamu mirathi, basi sakata alithmu, itaondoka dhambi an baqiyati nasi, kwa watu wengineo, kwa maana itakuwa sasa kuna uwezekano wa kugaigwa mirathi. Ama ikiwa katika mji au kijiji hakuna kabisa anayejua mirathi, hapa italazimika, lazima wapatikane watu wakajifunze mirathi. Kwa hiyo hukumu yake ni kwamba kujifunza kwake ni fardhi, ni ulazima ambao unajitosheleza. Lau watajifundisha baadhi, basi kwa wengine kutakuwa hakuna tatizo. Na ihtimamu ulama bi ilmi alfaraidh, kutilia umuhimu wanachuoni elimu ya mafungo, elimu ya mirathi. Ihtama alulama bi ilmi alfaraidh, wanachuoni wametilia umuhimu sana elimu hii ya mirathi. Waalafu fihi almuallafat, na wakatunga tunzi nyingi, vitabu vingi, muallafati alkathira, tunzi nyingi, yani vitabu vingi. Wa hadhihi almuallafatu naw'ani, na tunzi hizi zimegawika aina mbili. Naul awwal, aina ya kwanza ya vitabu ambavyo wanachuoni wametunga vya mirathi ni muallafatun ghairu mustaqilla, ni vile vitabu ambavyo si vyenye kujitegemea. Wa hiya kutubul fiqhi amma, navyo ni vitabu vya fiqhi vya sheria kwa ujumla. Vile vitabu vya fiqhi ambavyo vimekusanya milango tofauti tofauti, milango ya ndoa, milango ya sala, milango ya zaka, milango ndani yake pia kuna mlango huwa wa mirathi. Kwa hiyo hivi ni vitabu ambavyo havijajitegemea, kwa maana havijajikita na jambo moja tu la mirathi. Aina ya kwanza ya vitabu ambavyo wanachuoni wametunga. Anasema Shekhe Fahad, fala yakadu, haikaribii, yakhlu kitabu fiqhi, kuepukana kitabu cha fiqhi, min taarudh, kuorodhesha, libabi alfaraidh, mlango wa mirathi, maa tafsiri ahkamiha, pamoja na kufafanua hukumu zake. Yani ni nadra sana kukuta kitabu cha kifiqhi kikawa hakijaorodhesha masala mlango wa mirathi. Mara nyingi, asilimia kubwa vitabu vya fiqh vinaorodhesha pia mlango huu wa mirathi. Kwa hiyo aina ya kwanza ya vitabu ambavyo wanachuoni wametunga kuielezea mirathi ni vile vitabu vya fiqh kwa ujumla, vya fiqh kwa ujumla, ndani yake kuna milango pia ya mirathi. Anau thani, aina ya pili sasa ni muallafatun mustaqilla, ni vile vitabu tunzi ambazo zinajitosheleza. Hizi ni tunzi ambazo zimeelezea mirathi tu, yani ni kitabu kizima kinajikita na mirathi tu. Wa hadhihi almuallafatu, na vitabu hivi imma antakuna ammatun fi kulli abwabi alfaraidh, ima vitakuwa vimejumuisha, viko kwa ujumla katika milango yote ya mirathi, vitakuwa vina milango yote ya mirathi kwa ujumla, au fi masaila minha, au masala tu miongoni mwa elimu ya mirathi. Ima vitakuwa vitabu vinavyojitosheleza, vitakuwa vimebeba milango yote au baadhi tu ya masaili. Imma antakuna amata, ima vitakuwa vina vya ujumla fi kulli abwabi alfaraid, katika milango yote ya mirathi, au fi masaila minha, au masala miongoni mwa elimu ya mirathi. Wa min almuallafati shamila fi ilmi alfaraid, na katika vitabu vya ujumla katika ilmu ya faraidh ambavyo vimekusanya fani hii tu ya mirathi ni hivi vifuatavyo. Hapo sasa Shekhe kataja vitabu 23 ambavyo ni maarufu zaidi, na vipo vitabu zaidi ya hivyo vinavyoelezea elimu za mirathi ambavyo vinatungwa katika sehemu mbalimbali, lakini hivi ndio vitabu vikubwa vinavyotegemewa ambavyo amevitaja, na hakuna haja kwa sisi kuvitaja hapo, majina yake yapo hapo, ambapo kitabu cha kwanza ni Ahkamu Tarikati wal Mawarith cha Muhammad Abu Zuhra na vinginevyo. Ametaja takriban vitabu 23 hapo inshallah. Na kwa hivyo somo letu litakalofuata inshallah tutaangalia at-tawrithu inda ghairi almuslimin. Kwa hiyo kwa leo tutafikia hapa, tutakuwa tumejifunza yale mambo 10 ambayo ni muhimu kuyafahamu mtu katika elimu yoyote anayojifunza, na sisi hapa tunajifunza mirathi. Kwa hivyo ni muhimu kwetu kujua umuhimu wa elimu hii, elimu hii inatokana na nini, inahusiana na nini. Tumeenda kwa spidi kidogo, lakini insha Allahu taala katika darsa ijayo tutajitahidi kuchukua muda mkubwa ili tuende taratibu taratibu. Kuna sihi uendelee kufuatilia darsa hii, na iwapo hujafahamu basi tuulize insha Allahu taala na tutaweza kuleta ufafanuzi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.